Hadithi imetokana na Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qala, anasema kharajna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama, tuliondoka na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fi janazati rajulin, tukielekea kumzika mtu, min ansar, min al-ansar, bwana huyo alikuwa ni wa Kiansar. Fantahaina ila alqabri, basi tukafika makaburini. Huu ni Bara ibn Azib anaelezea. Walamma yulhad, na hali bwana huyu bado hajazikwa, sahaba huyu bado hajazikwa. Fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akakaa chini. Wajalasna haulahu, na sisi kama masahaba zake Mtume tukakaa pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wakaanna ala ruusina tayr, na ilikuwa hali zetu na utulivu tuliokuwa nao ni kama katika vichwa vyetu basi kuna ndege. Wa fi yadihi udun, na katika mkono wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asa saghir, alikuwa na kijiti ambacho kwamba amekishika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yanqutu fil ardi, akikichomachoma katika ardhi. Farafaa ra'sahu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam rafaa ra'sahu, akanyanyua kichwa chake kutuangalia, kuangalia nani? Maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Faqala, kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasema kuambia hawa maswahaba, ista'idhu billahi min adhabi alqabri, nawaambia ista'idhu billahi min adhabi alqabri, takeni linda kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min adhabi alqabri, kutokana na adhabu za kaburini. Marataini au thalatha, ima aliwaambia mara mbili au mara tatu. Thumma qala, kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, innal abda almu'min, hakika ya mja mu'mini, idha kana fi inqita'i min ad-dunya, anapokuwa anaondoka duniani, roho yake inatoka katika mwili wake, wa iqbali min al-akhirah, anaelekea akhira. Bimaana mja huyu yuko katika mauti yake, lakini ni mja gani? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mu'min. Nazala ilaihi malaikatun minas samai, mja huyu uteremkiwa na malaika. Malaika hawa wanatoka mbinguni. Bidhul wujuh, malaika kama hawa wana nyuso za kumeremeta, nyuso zao ambazo kwamba ni nyeupe, nyuso kama hizi, kaanna wujuhuhum shams, ni kana kwamba zile nyuso zao ni jua, kutokana na mwanga ambao kwamba unaotoka katika nyuso zao kama hizi. Maahum kafanu min akfali aljanna, lakini hawakuja peke yao, wamekuja na zawadi kwa mja mu'min kama huyu. Wamebeba kitu gani? Wamebeba kafani, sanda kutoka katika sanda za peponi. Wa hanutun min hunuti aljanna, lakini pia wanakuja na yale manukato, wanakuja na miski, wanakuja na zile kafur ambazo kwamba zinazotoka wapi? Zinazotoka peponi. Hali kadhalika hata yajlisu minhu madda albasar, na wanakuja wanaketi na mja huyu pahala ambapo kwamba anapowaona, wanaketi mbele yake bimaana. Na hapa mtu tayari huwa ashaanza kuhisi au ashaanza kuona watu wa ajabu ajabu ambao kwamba wanaomdhihirikia au wanaomtokelezea. Hawa huwa ni malaika ambao kwamba wanaomjilia mja huyu, wanakuwa ni wenye kujiandaa, wanaketi mbele yake mahala ambapo kwamba mja huyu yuwaweza kuwaona. Madda albasar. Thumma yaji'u malakul maut, baada ya hapo anakuja malaika wa maut ambaye kwamba ni malakul maut alayhi salam, hatta yajlis inda ra'sihi, mpaka malaika huyu anaketi katika kichwa cha mja kama huyu. Fayaqul, kisha anakuwa ni mwenye kusema malakul maut, ayatuha nafsu tayyiba, e nafsi iliyo nzuri, Ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, hebu toka kwa maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, toka ukielekea katika msamaha wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mja mwema, sema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, anasema ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. E nafsi uliyetulia, e nafsi uliyekuwa mwema, nafsi ambayo kwamba iliyokita katika mambo mema, irji'i ila rabbiki, umefika wakati wa kurejea kwa Mola wako. Basi rejea kwa Mola wako radhiyatan mardhiya, hali ya kuwa umemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa amekuridhia. Kwa hivyo malaika kama huyo malakul maut anamwambia mja mwema, ayatuha nafsu tayyiba ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan. Fatakhruju tasil, nafsi kama hii inakuwa ni yenye kuondoka katika mwili wake katika hali ambayo kwamba ni upole, kama tasilu alqatratu min fayi siqa, kama yanavyopita maji anapokunywa mtu yale maji yanavyoteremka, basi nafsi hii inakuwa ni yenye kutoka katika mwili katika hali ambayo kwamba ni ya ulaini. Fayakhudhuha malakul mauti, baada ya kutoka roho kama hii anaichukua. Fa idha akhadhaha, anapoichukua roho kama hii, lam yadau, wale malaika wengine lam yadauha, hawamwachii kukaa nayo roho kama ile, fi yadihi tarafat ain, hata sekunde moja. Baada ya malakul maut kuichukua roho ile, wale malaika ambao kwamba waliokuja kumpokea au kuipokea roho hii hawaiachi kukaa katika mikono ya malakul maut hata sekunde moja, hata yaakhudhuha, wanakuwa ni wenye kuichukua. Fayajaluha fi dhalika alkafan, kisha wanakuwa ni wenye kuiweka katika sanda kama hile sanda ambayo kwamba waliokuja nayo kutoka peponi. Wa fi dhalika alhanut, na kuifukiza roho kama ile. Wayakhruju minha kaatibi nafkhatin misk, lakini katika sanda kama ile au katika mayit kama hii kunakuwa kunatoka harufu ambayo kwamba ni nzuri sana inayopatikana ala wajhi al-ardhi, katika ardhi kama hii. Qala, anasema Bura, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fayusiduna biha, wanaichukua roho kama ile malaika wale wanakuwa ni wenye kupanda nayo. Fala yamuruna biha, lakini hawatopita katika sehemu, ala malai min almalaikati illa qalu, kila sehemu wanapokutana na kundi la malaika, malaika wale huwa ni wenye kuwauliza, ma hadha ruhu tayyib, ni roho ya nani hii? Hii roho iliyo nzuri au nafsi iliyo nzuri kama hii ni nafsi ya nani? Fayaqulun, watasema malaika kama wale kuwajibu, fulani ibn fulan, huyu ni mtu fulani ambaye kwamba ni kijana au mtoto wa mtu fulani. Biahsani asmaihi allati kanu yusammunahu biha, wakitumia majina mazuri, majina ambayo kwamba aliyokuwa akiitwa nayo hapa duniani, basi watakuwa wakiyatumia majina kama hii kama haya. Ole wako yule ambaye kwamba amejipatia majina ambayo kwamba ni ya hatari hatari. Malaika kama hawa watakuita vipi? Hata yantahu biha ila samai dunia, wanaelekea na roho hii mpaka kufika katika wingu la dunia. Fayastaftihun, watakuwa ni wenye kubisha katika wingu la dunia kama lile. Fayastaftihuna lahu, watakuwa ni wenye kubisha. Fayuftahu lahum, watafunguliwa na malaika ambao kwamba ni walinzi, malaika ambao kwamba walio katika mbingu kama hii. Fayushayiuhu min kulli samai muqarrabuha ila samai allati taliha, lakini hali hii itaendelea katika mbingu zote, wakielekea mbingu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, hali itakuwa ni hii.
Watakuwa wanafika wanabisha, malaika kama wale wanawakaribisha katika sehemu kama hile, hata yantahi bihi ila samai sabi, mpaka watakapofika katika wingu la saba au katika mbingu ya saba. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia malaika kama hao waliokuja na nafsi kama hii, uktubu kitaba abdi fi illiyin, hebu andikeni kitabu cha huyu mja wangu, muandikieni ripoti yake fi illiyin, katika illiyin. Wama adraka ma illiyun, ni kitu gani kitakujuza ni nini illiyun? Anakwenda kuandikwa jina lake katika mahala ambapo kwamba ni patukufu mno, mtu kama huyu. Kisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia waiduhu, kisha mrejesheni ila al-ardhi, katika ardhi. Fa inni minha khalaqtuhum, hakika katika ardhi kama hile nimewaumba wanadamu. Mwanadamu umeumbwa na udongo. Mwanadamu ujione bora kiasi gani, ujione mzuri kiasi gani, ujione wewe ndo kusema, ujione wewe ndo mrembo, ujione wewe ndo umepita na ndo umeweza, jua ya kwamba umetoka katika udongo. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema kisha aiduhu ila al-ardhi, mrejesheni katika ardhi mtu kama huyu. Fa inni, hakika yangu mimi, minha khalaqtuhum, katika udongo kama ule wa ardhi ndiyo nimewaumba. Wa fiha uiduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na katika udongo kama huo ndiyo nitakaowarejesha, na katika udongo kama huo ndiyo nitakaotoa na kuwahuisha mara nyingine. Qal, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, fatuadu ruhuhu, roho kama ile itakuwa ni yenye kurejeshwa fi jasadihi, katika kiwiliwili chake. Fayatihi malakani fayajlisani, kisha watakuja malaika wawili ambao kwamba watakaomkalisha mtu kama huyu. Baada ya kuwa roho imerejeshwa, watu wamekwenda wamekuzika katika kaburi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha malaika, rejesheni roho yake katika ardhi, katika udongo ule ndio niliwaumba wanadamu, na huko ndiko nitakapowarudisha, lakini pia nitawafufua tena kutoka katika udongo kama huo. Kwa hivyo roho itakaporudi, malaika wawili watakuja. Malaika hawa watamkalisha mtu kama huyo. Na cha ajabu hapa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika riwaya nyingine anatuambia innahu yasma'u afqa ni'alihim, hakika ya mtu huyu ambaye kwamba aliyewekwa katika kaburi anasikia zile nyayo za watu ambao kwamba wanaondoka kumwacha. Unabakia peke yako kaburini, lakini unawasikia jamaa zako wanakanyaga nyayo zao wakiondoka katika sehemu hile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatuma malaika hawa. Malaika hawa baada ya kumkalisha mtu kama huyu, kuna maswali ambayo kwamba wanamporomoshea. Maswali haya fayaqulani, wanamwambia man rabbuka, ni nani mola wako? Je, tuko tayari kwa maswali kama haya? Man rabbuka, ni nani mola wako? Fayaqulu rabbi Allah, kwa sababu alikuwa mja mwema na matendo mema, basi atawajibu malaika hawa kwa kuambia rabbi Allah, mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Je, huyu Mwenyezi Mungu ulipokuwa duniani ulitambua ya kwamba ni mola wako? Ndiyo leo uko kaburini huweze kujibu haya maswali. Huyu Mwenyezi Mungu ulifata maamrisho yake? Huyu Mwenyezi Mungu uliachana na makatazo yake? Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuthabbitu alladhina amanu, wale ambao kwamba walioamini wakatenda matendo mema, yuthabbituhum bilqawli thabit. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuwathibitisha katika kauli thabit. Wanakwenda kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaburini kama walivyokuwa wakimtambua hapa duniani.
Fayaqulu rabbi Allah, atawajibu malaika hawa kwa kuambia Mola wangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulani lah, kisha watamwambia ma dinuka, dini yako ni ipi? Dini yako ni ipi? Fayaqulu dini ya alislam, atawajibu kwa kuambia dini yangu ni Uislamu. Hal istaslamta ya habibi, hal istaslamta ya akhi, hal istaslamta lillahi azza wa jalla ya akhi? Je, umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, ni Muislamu wa kikweli wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu? Atawajibu kwa kuambia dini ya Islam. Fayaqulani lahu, watamwambia tena ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum. Sasa tueleze kuhusu huyu bwana ambaye kwamba aliyetumilizwa kwenu viumbe wote, huyu bwana ambaye kwamba aliyetumilizwa katika umma wa mwisho. Je, huyu ana habari gani kwako? Wamjua vipi? Wamtambua vipi? Ni nani kwako? Fayaqul, atawajibu malaika wale kwa kuambia kwa kuwa yeye ni mja mwema, huwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, huyo mnayemzungumzia ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fayaqulani lahu, kisha bado wataendelea kwa kumwambia na kumuuliza, wama ilmuka, na haya yote uliyajua vipi? Haya yote unayotueleza uliyajua vipi? Fayaqulu, atawajibu, qara'tu kitab Allah, nilikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faamantu bihi wasaddaqtu, lakini nikakiamini kitabu hiki na pia vile vile nikakiswadikisha. Kitabu chenyewe ni Qur'ani. Ole wako ambaye kwamba umeitupa na umeifanya kwamba Qur'ani ni mahjura. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama anakwenda kuwashtaki watu ambao kwamba walioitupa Qur'ani, anasema ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. E Mola wangu, hakika ya kaumu yangu, watu wangu walikwenda kukigura kitabu chako ambacho kwamba ni Qur'ani. Kuigura Qur'ani ni kuigura kutoifata maamrisho yake. Kuigura Qur'ani ni kuigura kutohifadhi Qur'ani. Kuigura Qur'ani ni kuigura kutosoma Qur'ani. Kuigura Qur'ani ni kuigura kutosikiliza maneno ya Qur'ani, kutojihusisha na mambo ya Qur'ani, wala bila pia vile vile kutoisoma Qur'ani katika nyumba yako. Hapa umeigura Qur'ani na mengineyo. Fayaqul, bwana huyu atawajibu malaika, nilikisoma kitabu cha Allah nikakiamini na nikakifata kitabu kama hichi. Fayunadi munadi fi samai, sauti itatoka kutoka mbinguni baada ya majibu haya, baada ya kufuzu mja huyu, kuna sauti ambayo kwamba itatoka mbinguni. Allahu subhanahu wa ta'ala anazungumza, anawaambia malaika wake, an sadaqa abdi, mja wangu kama huyu amesadikisha, mja wangu kama huyu amesema kweli, mja wangu kama huyu aliamini. Faafrishuhu min aljanna, muwekeeni malazi yake, mtandikieni, muwekeeni viti vya fahari katika pepo, mlazeni mja wangu kama huyu katika pepo. Afrishuhu fil janna wa albisuhu min aljanna, mvalisheni vyote mavazi yote ambayo kwamba yanayopatikana peponi. Min alhariri, mavazi ya hariri, mvalisheni crown, mvalisheni vitu vyote ambavyo kwamba wanavishwa watu wa peponi. Albisuhu min aljanna, mvisheni mavazi ya peponi, dhahabu, almasi na fedha. Waftahu lahu baban ila aljanna, lakini mfungulieni mja wangu mlango wa peponi. Fayatihi min rauhiha, kisha kipindi kile mtu huyu atapata zile harufu za peponi, watwibiha, na pia vile vile atapata manukato ya peponi, atapata starehe ya peponi. Wayufsahu lahu fi qabrihi, kisha katika kaburi lake atakuwa ni mwenye kuwekewa Pepo ile madda basarihi, awe ni mwenye kuiona. Yuko kaburini, lakini mja huyu atakuwa anafanya nini? Anaweza kuiona janna kama ile. Wayatihi rajulun hasanul wajhi, kisha baada ya muda kutakuja katika kaburi lake mtu ambaye kwamba aliona uso mzuri mno, hasanu thiyabi, mtu ambaye kwamba aliye na mavazi mazuri mno, tayyibur rih, mtu ambaye kwamba aliye na manukato mazuri sana. Fayaqulu, kisha mtu yule atakuwa ni mwenye kumwambia mja kama yule, abshir billadhi yasurruk, nimekuja kukupatia bishara, pata bishara njema kwa mambo ambayo kwamba yanakufurahisha. Leo nimekuja kukwambia au nimekuja kukuletea mambo ambayo kwamba ni ya kukufurahisha tu, wala si mambo ya kukuudhi. Huyu ni mja ambaye kwamba alikuwa mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waja wema, anasema tatanazzalu alaihimul malaika, waja wema kama hawa hushukiwa na malaika katika kipindi chao cha kuondoka hapa duniani. Malaika wale wanawaambia alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusikum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim, au kama qala Allahu azza wa jalla. Malaika hawa wanakuja kuwapatia bishara waja wema kipindi kinachotolewa roho, wanawaambia alla takhafu, musiwe na hofu, munaelekea mahala pazuri, na sisi ndio tutakuwa marafiki zenyu na wasimamizi wenyu huko. Malaika hawa wanawaambia, na mutapata kila ambacho kwamba munachokitamani munakuelekea. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifu manazili ya kaburini, anasema nuzulan min ghafurir rahim. Hii ni sehemu anashukishwa katika sehemu ambayo kwamba inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa Ar-Rahman Ar-Rahim. Uthman radhiallahu anhu alionekana akilia alipokuwa amesimama katika kaburi, na hii ilikuwa ni kawaida yake, akisimama kaburini basi Uthman alikuwa akibubujikwa na machozi. Wakamuuliza watu, wewe kwatajwa pepo, kwatajwa moto, wataja pepo, wataja moto, lakini hatukuone ukilia. Leo hili kaburi linaenda kukuliza kiasi hichi. Uthman radhiallahu anhu akawajibu, nawaambia sababu mimi nilimsikia Bwana Mtume akisema alqabru huwa alawwalu manzil min manazil alakhirah, hii kaburi ndio nyumba ya kwanza na ndio mashukio ya kwanza katika nyumba zote za akhera. Basi utaanzia wapi? Utakwenda kuanzia kaburini mwako. Fa in naja sahibuhu, ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kufaulu pale kaburini mwake, atakuwa ni mwenye kuokoka na adhabu za kaburini, mtu huyo hatopata mepesi zaidi ya yale aliyo, yani mepesi zaidi yanapatikana katika kaburi. Lakini illam yanju, ikiwa hatakuwa ni mwenye kufanikiwa katika kaburi lake mtu huyu, basi atakwenda kukumbana na mazito yale ambayo kwamba anayapata kaburini lake ni mazito, hakuna mazito zaidi ya hayo. Ahbabi alkiram, hii ndio hali ambayo kwamba inayokwenda kumpata mja mu'min anapoondoka hapa duniani. Lakini bwana huyu akaja ni mwenye kumbashiria, anamwambia abshir billadhi yasurruk, pata bishara njema kwa yale ambayo kwamba yatakufurahisha. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndio siku ambayo kwamba uliokuwa ukiaidiwa duniani. Fayaqulu lahu man ant, bwana yule au mayit kama ile itakuwa nenye kumuuliza mtu huyu, na wewe ni nani? Fawajhuka alwajh, kwani uso wako ni uso ambao kwamba yajiu bilkhairi, unaonekana tu ni kheri, hakuna lingine, uso wako umekuja kwa kheri. Fayaqulu ana amaluka salih Mimi ndo yale matendo yako mema, mimi ndo zile swala zako za tarawih, mimi ndo sadaka ambazo kwamba ulizozitoa duniani, mimi ndo kuunga kwako kwa kizazi chako duniani, mimi ndo kusafisha msikiti, kupaka rangi msikiti, mimi ndo yale matendo yako mema, mimi ndo swala zako, mimi ndo zaka zako, mimi ndo saumu zako. Saumu zako leo zinakuja katika uso ambao kwamba ni wa kukuridhisha, uso ambao kwamba unakuja kwa kheri. Ndugu.